Ya pili, baraka na mafanikio. Katika baraka na mafanikio kuna mpango kazi, mambo yaliyofanyika, yaliyofanyika nje ya mpango na ambayo hayakufanyika na sababu zake. Mpango kazi: kusimamia sakramenta mbalimbali kanisani, kuongoza ibada na mafundisho mbalimbali kanisani, kutangaza Injili kwa watu wasioamini, kujenga ua kwenye uwanja wa kanisa, kuongeza masinagogi karibu na waumini, kuendelea na kazi ya kupiga ripo na kuweka sakafu chini katika jengo la kanisa, kusimamia ipasavyo utoaji wa sadaka za kawaida na sadaka za hiari pamoja na michango mbalimbali na kupandisha asilimia za jimbo na mapato jimboni. Mambo yaliyofanyika: tumeshiriki meza ya Bwana mara moja, tukabariki mtoto mmoja, tumebatiza watu 11 wakiwemo wanaume 6 na wanawake 5. Tunaingia kila Jumapili tulifanya mafundisho juu ya zaka na sadaka kwenye kitabu cha Malaki 3 mstari ule wa 10 na Laana Torati 27 mstari wa 15, Yeremia 17 na mstari wa 5. Tunaendelea kutangaza Injili ya mtu kwa mtu na nyumba kwa nyumba. Tunaendelea kukusanya vifaa mpaka sasa tuna nusu ya mchanga na baadhi ya sakafu au simenti. Mapato kwa ujumla, baki hazinani mwezi wa 12 ilikuwa 774,000. Mapato kwa hii miezi kuanzia ile tarehe ile Disemba hadi leo ni 1,547,100. Kwa jumla mapato tuna milioni 2, tumepata 2,321,100. Matumizi kwa jumla ni 2,013,000 na shilingi 650. Baki zinazobaki hazinani ni 307,450. B. Kupandisha asilimia kwenda jimboni. Tumepandisha sadaka za kawaida 29,800, sadaka za shukurani 50,900, sadaka za Injili 10,300, sadaka za hiari 177,150, cha kumi 43 na shilingi 200, SS ya watoto 12,000, akina mama 2,300, Ibene pesa 40,000. Jumla tulizopandisha jimboni ni 304,650. Michango mbalimbali kulisha kikao hiki tumetuma shilingi 75,000. Kwenye msiba wa Mwalimu Fabien wa B3 tumetuma 50,000. Kwa msiba wa mwinjilisti Donatien tumetuma 40. Jumla ya michango ni 165,000. Jumla ya zote zikawa 469,650. Ambayo hayakufanyika na yaliyofanyika nje ya mpango, tumepokea watumishi wa Ibene, watumishi toka Ibene.
Jimbo kwa ajili ya stage. Tumewapa msaada watoto 10 mayatima, kila mmoja akipata kilogramu 1, kilogramu 3 za mchele na ndoo kubwa toka kundi la Mwanga wa Yatima, ambayo hayakufanyika na sababu zake. Kutokufanyika kwa sababu ya usumbufu wa watu wa serikali ile kujenga ua. Kujenga ua haikufanyika kwa sababu ya usumbufu wa watu wa serikali kusuluhisha kwa ajili ya mipaka ya kiwanja. Kuongeza masinagogi ya kufanyika kwa sababu ya kukosa viwanja vya kujenga makanisa. Samani kwa yale yaliyofanyika kwenye mapato ambao tumesahau kidogo kwenye mapato huko. Nawaza nimeshasoma. Nukta ya tatu ni changamoto. Changamoto kufiwa na Wakristo na wengine kuwa wagonjwa kwa muda mrefu. Suluhisho ni kuwaombea Mungu na kuwatembelea. Muhusika ni idara la Injili na uongozi wa section. Kukosa kibali cha kupewa eneo la kufungulia masinagogi mapya, tunaendelea kufuatilia. Ni muhusika ni ofisi ya section ya jimbo. Kutokujenga fensi ya kanisa kwa kukosa suluhisho la mipaka, tunaendelea kufuatilia kwenye ofisi husika, ni ofisi ya section pamoja na diakoni. Matarajio ya siku zijazo. Ya kwanza, kujenga fensi kwenye uwanja wa kanisa. Muhusika ni diakoni na fedha section, walengwa ni waumini wote. Kuongeza masinagogi mapya, uongozi wa section pamoja na Injili section. Wahusika ni walio mbali na kanisa za mahali. Kuendeleza semina za mafundisho mbalimbali kanisani mwetu, na wahusika ni maaki section na uongozi, na walengwa ni kanisa mzima. Kuendelea na usafishaji wa jengo kwa kupiga ripo na kuweka sakafu chini. Muhusika ni diakoni na fedha section, na walengwa ni kanisa mzima. Takwimu. Kwenye takwimu yetu wajaribiwa hatuna, mashemasi tuna mmoja mwanaume, wachungaji mareverendi tuna watatu wanaume, Wakristo waliobatizwa watu wazima wanaume ni 41, wanawake 104, jumla ni 145. Vijana waliobatizwa ni 20 na wanaume ni 20, vijana wanaume 26, wasichana 29, jumla ni 55. Wasiobatizwa watu wazima wanaume 50, wanawake 74, jumla 124. Wasiobatizwa vijana wanaume 50, wanawake 74, jumla ni 124. Watoto wa SS wanaume 224, wanawake 277, jumla ya watoto wote ni 300, 501. Waumini wote kwa jumla wanawake wanaume ni 391, wanawake 558. Kwa jumla section ya parokia ya Nuru Hai tuna waumini 949. Imefanyika Panyagusu tarehe 13 mwezi wa 3 Kwa ajili ya Parokia NURU HAI, Reverend Diler Benjamin Kuwasiti.